Akizungumza katika ukaguzi wa mradi huo Kilimani na Mikunguni, mhandisi mshauri kutoka kampuni ya Technical Agent, Mhandisi John Nyakuru, amesema kwa sasa kazi inaendelea vizuri licha ya kuwepo na vikwazo ikiwemo kunyesha kwa mvua. Baadhi ya wakazi wa karibu wa miradi hiyo wameelezea kufarijika na hatua ya serikali ya kuendesha ujenzi wa mitaro hiyo katika maeneo mbalimbali ambayo itasaidia kuondoa tatizo la kutuama kwa maji katika maeneo ya makazi.
Tunachokiomba kwa serikali itoe msukumo ili hii kampuni imalize hii kazi, kwa sababu nahisi muda umekuwa mrefu sana, na sisi tunategemewa na familia. Nafikiri anao ni maduka nusu ya hapa yamefungwa kwa ajili ya mradi huu au zaidi ya haya.
Ina maana barabara inatuhasiri tena vibaya, tunalalamika kila baada ya siku na mafanikio hatuyaoni ya barabara. Kila baada ya siku wakichimba hapa mara wanachimbua hapa, mara wakichimbua hapa mara hatuchimbua hapa. Kwa hiyo tuna ushuru sisi tunatoa kila siku, kwa maana tunakaa saa nyingine mtu atakimwambia mwana ushuru kwamba leo niachie biashara ngumu, yeye mtu hakuelewi.
Lakini sasa hivi tunashukuru inaendelea vizuri, naona kama wanajitahidi kidogo. Sema biashara imekuwa ngumu sana muda mrefu, maanake tumekaa tumestahimili.
Ndani ya mwaka mmoja. Kuna wengine wenye kazi ndogo ndogo washafunga maduka yao, kuna wengine wanataka kuingiza mizigo pia magari hayaingii hapa, na kesho kutwa Ramadhani, sisi ndio tunapotegemea hapa.
Mradi huo mkubwa wa ujenzi wa mitaro unatarajiwa kukabidhiwa serikalini mwishoni mwa mwezi wa tatu mwaka huu. Utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 49 hadi kukamilika kwake. Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.